Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diva the Boss. Nani alimwambia hiki kitu?
Ye mwenyewe tu anaona hivyo, anafikiria hivyo yani.
Diva the Boss jamani anasema hivi, tumsikize alafu tuwe tuchambue.
Hamna mwanamke hii industry asiyotaka kuzalishwa na Diamond.
Hamna mwanamke kwenye hii industry asiyetaka kuzalishwa mpaka yeye mwenyewe akiwemo. Just imagine, tafuta hela.
Lakini hii hapo hivi anaongelea mastaa wote.
Ya, si ndio hivyo?
Industry, maanake industry.
Yani maanake Bongo Movie watangazaji wote wa kike, lakini sio sisi hatumo jamani, tuheshimiane. Wa Bongo Movie wote, waimbaji wote.
Baba Levo alisema kuna baadhi ya wanaume. Baba Levo anasema anataka kumzalia.
Hamna, yeah. Unaona, kwa hiyo ni Bongo Movie watangazaji wa kike wote, mastaa, yani wote ambao wanajulikana, ma video vixen wote wanani. Diva anasema kwamba hakuna mwanamke yeyote asiyetaka kuzaa.
mwanamke
Yani manake mpaka yeye hapo anatamani chance. Ile kama unakuta anamuuliza Zuchu, unatoka na Mondi? Zuchu akisema ndio, moyo unapaa, anaumia.
anaumia.
Sasa ni bosi mwenyewe anamlia timing. Unajua ndo zile kwamba ni bosi msiku akiingia mkenge. Takujaga nimuitie
Kama ni nani, kama ni Gimani anavyosema, ni Diamond siku akiingia mkenge.
Ni la sana yani. Tafuta hela. Tafuta pesa.
Hii ndo hatua sasa ambayo tunaweza tukafikia tukasema kijana umeupiga mwingi.
Yani, Kwa sababu mpaka nafikia hatua wanawake wasema mimi natamani kuzaa na ule. Yani ile natamani tu kuzaa.
Umeupiga mwingi.
Yani hapo jua umeupiga mwingi sana, umeupiga mwingi. Yani wewe hatari sana kiukweli. Kijana umepiga hatua kubwa sana. Watu wanalilia kuzaa na wewe. Wanawake.
Hiyo ni hatua.
Diva the Boss. Kubwa sana.
Anasemaje?
Atoke hapa aseme mimi sitaki, wanataka.
Mwanamke yeyote ambaye anasema kwamba hawezi kuzaa, mimi siwezi kuzaa, Ajitokeze.
Ajitokeze.
Lakini wapo. Wasiwasemee watu Diva. Wapo ambao hawataki kuzaa na Mondi. Wapo kabisa, mimi siwezi kuzaa na huyu.
Hivi hamna star kweli ambaye ashawahi kumkataa Mondi?
Wapo.
Wapo.
Wapo tu, yani sema tu ni kwamba Mungu sasa ishe hii hapa milioni sio kanitangaza ulinikataa. Futa hizo message kila kitu.
Anasema
Hamna mwanamke hii industry asiyotaka kuzalishwa na Diamond. Atoke hapa aseme mimi sitaki, wanataka.
Kama mimi sitaki lakini wanataka.
Yeah, unapata fame, unapata vitu vingi kutoka kwa Diamond.
Kwa ndio issue kubwa hiyo. Yaani issue kubwa kumbe kulilia kuzaa na yani kwamba unapata fame, unapata pia na unapata pesa, kila kitu ni mtaji ambaye ni mtu ambaye anatoa pesa.
Star.
Diva maana yake naye pia yuko tayari. Yaani ni ile kiasi kwamba mpenzi wake na Diva akimsikia hivyo anaongea, anasema hapa sina mtu.
Huyu hapa anasema kwamba asojielewa pekee ndo atakubali na mpenda shortcut, ila kwa anayejitambua na kutambua utu na heshima hawezi, sababu sio malaya tu, hana heshima kwa baby mama wake.
Kwamba hana heshima kwa baby mama zake. Okay.
Mwingine akaja akasema kwamba mimi nadhani kujitambua ni raha sana. Mimi binafsi sipendi mwanaume ambaye hana adabu kwa wanawake wa wenzangu. Naona misimamo kama hizi.
Kwa kuna watu ambao hawawezi kuzaa.
Kwamba huyu alifanya hiki kwa huyu, huenda na mimi kitanitokea.
Kwa maana yake anakuwa hamwamini tena.
Kwa Diva huyo wa kwanza hayumo.
Okay.
Anasema ndo maana ukapewa jina la binti yangu Precious, kwa sababu unachokiongea kweli unaonekana unajitambua. Amesifiwa huyo.
Sawa.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba anadhani kila mtu ana akili kama zake, si bora hata kina Mario kulikoni huyu domo. Weza kwamba wanawake the way tutajiweka ndivyo hivyo hivyo wanaume wanatutreat. Huyu kaka hana heshima kwa wanawake, na shangaa anavyosema anampenda mama yake wakati hajui thamani ya mwanamke. Mngesa kwamba mimi nisiwe muongo jamani, sijawahi mpenda huyu kaka, maana hana maajabu kabisa. Basi tu mabinti miemko inatuponza sana. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema sijawahi mpenda mwanaume asokuwa na heshima na wanawake. Hata kaka zangu huwa nagombana nao sana tu. Wewe ndo wale wale.
Wapenda umaarufu na pesa, lakini haujui thamani ya utu wako pamoja na heshima yako. Haya binti, kazae naye sasa.
Kwani Diamond kwamba hana heshima na wanawake aishafanya nini labda? Unajua tu sisi kama wanaume tunakuwa kidogo tunasaidiana kuteteana. Kwa Diamond kusema kwamba hana heshima kwa wanawake, kwamba anadai kwamba anampenda mamake wakati heshimu wanawake wengine.
Heshima kivipi?
Yaani maana yake ni mtu ambaye si kama vile tuseme ananyanyasa wanawake yani kwa namna yote ile fulani hivi, yani hawaheshimu, anawadharau au anawakejeli. Kwa sababu swala la kuzaa ndio ikawa ni kigezo cha kwamba mshikaji aheshimu wanaume wanawake. Hiyo ni sidhani kama ni kosa kuzaa na kwamba umezaa na wapo wengi sana.
Kwa sababu wapo wengi. Tena watu wanaenda mbali zaidi. Je, sasa akikutana na wale ambao wamezalisha halafu hawataki kulea,
Hawataki kulea. Just imagine kwamba mtu amekuzalisha hapa amepita hivi, hao itakuwaje? Kwa sababu Diamond kusema kwamba anaingia hata anaenda kwenye media anaanza kumwongelea mwanamke vibaya, wewe wanawake si nini nini.
halafu yupo
Sasa hatuja kusikia hiyo anatukana si nini, labda tu kama kipindi kama panic kwa Zari, baada ya kuonekana Zari ipo na ndugu yake anaogelea, wanaogelea, Diamond akapanic akasema ndio maana mimi waga nafanya hivi na kuwaacha. Zile kauli za vile. Lakini kusema kwamba mwamba haheshimu wanawake, kidogo mnamuonea kijana watu huyo. Sasa kina Harmonize wote wale wote ndio maana anasema kwamba mimi sipo kwa ajili ya kudhalilisha wanawake, mimi naheshimu sana wanawake. Yaani wote hakuna mtu anayesema kwamba mimi mwanamke yuko hivi na hivi na hivi. Licha ya kuwa kubadilisha wanawake penyewe kama ndo kutokumheshimu, basi hapo kidogo tunaweza mkasema mna haki ya kumsema mshikaji kwamba haheshimu wanawake, lakini ni mstaarabu. Wakina Zari ambao wamezaa naye wanapata matumizi, wakina Hamisa the same wanapata matumizi, Tanasha vile vile wanapata matumizi, labda tu ile kubadilisha badilisha. Lakini kuna watu ambao wanabadilisha wanawake, sema tu ni kwamba huyu yuko in spotlight. Kuna watu ambao tuko mtaani unakuta wanabadilisha wasichana nini nini, lakini hawaongelewi sana kivile.
sasa. Bravo only wanaopenda mtelemko na wenye tabia kama zake ndo wanaotaka kuzaa na Diamond. Mwanamke unajitambua na kutaka penzi la dhati, huwezi kwenda kujizalilisha kwa sababu ya fame ana pesa, especially ukiwa unajua kutafuta pesa yako mwenyewe.
Okay?
Hivyo kuwa makini na heshimu wanawake wenzio.
Yeah, kwamba ukiona Diamond unakuwa na fame. Sema hapo ikatoa tu sababu ambazo hazina nguvu, hazina nguvu kwamba yani ukidate na Mondi unakuwa maarufu na
Hazina nguvu. Sema labda angesema ukidate na Diamond unapata uhakika wa maisha.
kwamba vitu vyako hata kama uko na kitu kidogo, hata kama uko na biashara inawezekaje kukua kwa sababu ya jina ambalo utakuwa nalo. Hivyo, lakini sio kwamba eti unapata umaarufu, basi umaarufu baadaye and then kama kinachofuata kwamba umepata umaarufu inakuwaje sasa baada ya hapo?
Umeingia sawa kwamba ukweli ni kwamba tupende tu anachoimba, ila tabia yake mimi binafsi sipendi. Mwingine akaja akasema kwamba kwani yeye anakupenda mbona kwamba we mbona unachokesha vidole vyako kutype comment ndefu ya ujinga tu. Akaja akamwambia dume zima akili kisoda, nimempenda kwa kipi, nampenda nimpende kwa kipi? Napenda nyimbo zake ila simpendi yeye kimapenzi. Kwani huyo Mondi ni nani? Kila mtu ampende. Osha korodani zako kwanza, usingizi ukiisha rudi usome comment yangu then reply.
Tayari.
Tali.